Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano. Unafahamu sasa hivi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akishika nafasi ya pili akiwa na alama zake 18, akiwachwa kwa alama 5. Hajacheza mchezo mmoja tu ambao uliweza kuahirishwa, mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, mchezo ambao ulikuwa pale Kagera, lakini Wekundu wa Msimbazi walishindwa kucheza mchezo huo baada ya robo tatu wachezaji wake kuweza kukumbwa na homa pamoja na mafua, kitendo ambacho kikashindwa kuweza kuwaona uwanjani. Sasa Wekundu wa Msimbazi wanaingia tena uwanjani siku hii hapa ya leo kuweza kutafuta alama tatu muhimu mbele ya wakusanya mapato. Hapo nazungumzia Kinondoni MC, hapo nazungumzia KMC, moja kati ya timu bora kweli kweli. Msimu uliopita ilikuwa ikiweza kutoa ushindani kwa timu za Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unaambiwa huko Simba kidogo mambo sio mazuri. Unaambiwa kwamba chungu na tamu kwa mashabiki wa Simba kuelekea katika mechi ya leo dhidi ya KMC itakayopigwa pale katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Unaambiwa kwamba ipo hivi, kitakachowafurahisha mashabiki wa Simba ni kupona kwa mastaa wao waliokuwa wanaumwa. Hapa nazungumzia mafua pamoja na homa ambao ni Jonathan Mkude na Hassan Dilunga, kwani afya zao zimeimarika, hivyo wanaweza wakipiga dhidi ya KMC. Lakini kwa upande wanaoza John Raphael Bocco bado anaumwa pamoja na Rally Bwalya. Makocha walikuwa wanamwangalia kwa mazoezi kuamua kama anafiti kwa ajili ya mchezo, wakati Bernard Morrison amesafiri kwenda nchini kwao Ghana. Kidogo yeye unaambiwa kwamba kuna sintofahamu hivi, kwa nini wenzake wako wanaelekea pale Tabora kutafuta alama tatu afu yeye akaenda kwao. Unaambiwa kwamba kuna mchezo kati ya Kagera Sugar, Morrison kidogo aliweza kugomea kuweza kusafiri na timu. Naambiwa kwamba kukosekana kwa Morrison na Bocco, wadau wa soka wamezungumzia kwamba nafasi zao zinaweza kuzibwa na Meddie Kagere mwenye mabao 4 na Dilunga ambaye alikuwa anaumwa ila amepona. Beki wa zamani wa timu hiyo Boniface Pawasa alisema japokuwa Morrison ni injinia ya timu kulingana mechi alizocheza kwa msimu huu, wachezaji waliopo kikosini wanaweza wakaipa timu matokeo. Tayari upande wa washambuliaji yupo Kagere ambaye ana mabao 4, ingawa Morrison alihusika zaidi kwenye mabao hayo, ila nafasi yake anaweza akacheza Dilunga ambaye naye yuko vizuri kweli kweli sasa hivi. Mlinzi wa zamani wa timu hiyo Ludigas Madata alisema ili mradi kocha Pablo alikuwa anajua mapema kukosekana kwa mastaa hao, atakuwa ameandaa mbinu mpya ya kuwakabili KMC kulingana kikosi kilichopo. Ingawa kukosekana kwa Morrison kutakuwa ni pengo kidogo kutokana na mchango wake kwenye timu hii. Bocco atakosekana mechi nyingi na bado Simba ilishinda. Kwa hiyo anasema kwamba Simba bado wataendelea kupata ushindi kwenye mchezo huu, ingawa japokuwa wanakataa mchango wa Bernard Morrison, wanasema ni mdogo, lakini weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, tuambie unadhani kukosekana kwa Bernard Morrison, Larry Bwalya pamoja na John Bocco kwenye mchezo huu, unadhani Simba itashindwa kupata ushindi kweli mbele ya KMC?